Hata kabla ya kivumbi cha uchaguzi wa mwaka 2022 kutulia, tayari taifa limegubikwa na mirindimo ya uchaguzi wa mwaka 2027. Pande zote za kisiasa zinaonekana kujizatiti katika kujitafutia umaarufu. Japo hatma ya mazungumzo baina ya serikali na upinzani haijabainika, mazungumzo hayo yanatarajiwa kutatua tandabelua ya usukaji upya wa tume ya IEBC pamoja na ukuzaji demokrasia nchini, baadhi ya mapendekezo yakionekana kupeleka taifa kwenye njia ya kura ya maoni.
Iko shida mbili hapa.
Ziara ya Rais Ruto eneo la Nyanza ni ashirio kuwa mwaka mmoja baada ya uchaguzi, wanasiasa wanajipanga. Rais Ruto akitumia fursa hiyo kutaka kinara wa Azimio Raila Odinga kumuunga mkono na kuachia Kalonzo usukani na kumenyana naye, huku akiahidi kumbwaga Kalonzo.
Kama yeye is not running, si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiona na
Umuthi nona president ula wivo witwa William Ruto we mwene aitangazia kana ni mukuka kuungama na Kalonzo nyuvani usu ungi ukite.
Huku Kalonzo akiitikia wito wa Rais Ruto, wandani wa Kalonzo wameonekana kukerwa na cheche za rais.
Ati oh, ati nitamenyana na Kalonzo, ati Kalonzo ananiweza. Unadharau Kalonzo. Wacha tukuambie, kutoka maombi tumefanya huko Malili, tumebadilisha jina ya Kalonzo, tumesema tutakuwa tunaita yeye David.
Kalonzo anatarajia kuwa kinara wa Azimio Raila Odinga atarejesha mkono baada ya kumuunga mkono mara tatu. Hata hivyo, huenda kinara huyo akakosa kung'atuka iwapo matamshi ya James Orengo na ya Raila kuwa hata staafu hivi karibuni huenda akamweka kwenye kinyang'anyiro na Rais Ruto.
Mambo ya hiyo kura kidogo, mimi nakuomba ufanye tu bidii. Eh? Fanya tu bidii. Fanya tu bidii. Agomba afanye bidii, aongezwe kidogo na wewe ongezwe kidogo.
Katika uchaguzi uliopita, ilimlazimu Rais Kenyatta kuingilia kati na kumfanya Kalonzo kuunga azma ya urais ya Raila Odinga. Iwapo Raila atawania urais, basi changamoto kuu kwake ni kuweka vikosi vyake kutoka kwa muungano wa Azimio pamoja, kwani wengi wameondoka kwenye muungano huo.
Nyinyi mnanielewa?
Juhudi za Ruto kupenyeza katika baadhi ya ngome za Odinga zinakabiliwa na changamoto zihaba. Waasi wa ODM waliomuunga mkono wana jukumu kubwa kuwarai wakazi wa Nyanza kuunga mkono Rais Ruto. Eneo la Pwani pia, Gavana Abdul Swamad Sharif ameweka bayana kuwa eneo hilo litasalia ngome ya ODM.
Lakini sisi tunasema Mungu akikupatia uhai na uzima, sisi hatujui story nyingine, you will be on the ballot. This is something ile ambayo tumekubaliana kama viongozi.
Naibu Rais kwa upande wake anajizatiti kuweka eneo la Mlima Kenya pamoja, ingawaje vita vya wenyewe kwa wenyewe vinaonekana kumlemaza. Wiki jana alionekana kumrai hasimu wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kujiunga katika kuunganisha Mlima Kenya. Eneo la Mlima Kenya halina chama chenye nguvu, hasa baada ya Jubilee kukumbwa na msukosuko.
What problem can there be when we are trying to say the 13% tulete na ile 87 ikuwe 100 kwa 100? Iko shida gani?
Mambo ya Mlima Kenya, ako na shida ya Mlima Kenya kwa kichwa yake. Nimeona akisema ati anamtafuta Uhuru waongee. Uhuru hana haja ya kuongea. Ako na haja gani ya kuongea? Yeye aliongoza Kenya, amemaliza, ameondoka.
Lakini Jeremiah
Utabiri wa uwezekano wa Rais Ruto na Gachagua kwenda njia panda bado ni gumzo mtaani, huku rais akionekana kupendelea mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi katika kile kimeonekana ni kurai eneo la Magharibi. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.